Vipi mtazamaji wa Manara TV, karibu tena siku hii nyingine tukiwa na afisa wa habari wa Azam FC, na tunavyoongea hivi sasa tayari kikosi kikiwa kinamalizia mazoezi yake ya mwisho kabla ya kuelekea Mtwara kwenye nusu fainali dhidi ya Simba Sports Club. Afisa wa habari mtanashati, under 17, mwili mdogo mdogo, maarifa makubwa sana. Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari kabisa. Na kwenye title hapo unaongeza afisa habari doni wa maafisa habari wote.
Hii imetoka lini?
Si uhalisia. Gari zuri, nyumba nzuri, ofisi kali, timu kubwa, mke mzuri, kila kitu.
Lakini kwa suti tunakutuliza.
Suti nimeona kuna nani anavaa suti?
Ahmed Ally.
Suti bwana, vazi la heshima sana. Na ukimwona mtu anavaa suti sana, anajaribu kutafuta kuaminika kwa nguvu. Wakati suti ina occasion zake. Ukibrand timu yako, brand na nembo za timu, au kama umevaa suti namna gani vipi hapo, sio? Kwa hiyo sisi wengine suti bwana, tuna matukio yetu. Mimi binafsi nina matukio yangu ya kuvaa suti kwa sababu ninaamini mwili wangu kwenye kodi yoyote ambayo mimi naweka, muda wowote, saa yoyote, popote, hata saa 8 usiku tunaingia Ikulu na pensi.
Kwa ujumbe wako kwao ni upi?
Vijana wasitumie nguvu sana kujiaminisha. Tuangalie, tuaminiwe tu na watu, tusitumie nguvu kuaminisha watu.
Moja kwa moja tuhamie kwenye klabu ya Azam. Mashabiki wengi wamekuwa wakioji kwamba kwa nini Azam FC takriban siku mbili zimesalia bado wapo Dar es Salaam. Kwa nini timu imechelewa kwenda Mtwara?
Well, timu imechelewa kwenda Mtwara kwa sababu kwanza hatujachelewa. I wouldn't say kwamba tumechelewa kwa sababu unajua timu yoyote ina daraja yake, timu yoyote ina ukubwa wake, na sisi kuna standard zetu ambazo tumeziset kwa ajili ya timu. Yaani ili timu iwe eneo fulani kwa ajili ya maandalizi ya muda mrefu tunahitaji kiwanja kizuri cha kufanya mazoezi, tunahitaji hoteli nzuri kwa ajili ya timu yetu, na ni vitu ambavyo vinawafanya wachezaji kuwa comfortable, kujiaccommodate kwa ajili ya huo mchezo wanao unafuatia, ukizingatia kwamba tunakwenda kucheza mechi kubwa ambayo inahitaji utulivu. Kwa hiyo scouts wetu walichungulia, ijapokuwa bado wako Mtwara, lakini walichungulia wakaangalia, wao hawajaridhishwa na baadhi ya viwango ambavyo mmeviona, ukitoa mbali uwanja ambao tunakwenda kuchezea nusu finali, lakini viwanja ambavyo tulikuwa tumedhamiria kwenda kufanya mazoezi bado haviko kwenye hali nzuri sana. Kwa hiyo mwalimu akaamua kwamba tubaki tuendelee kutrain kwenye uwanja wetu ambao tumeuzoea, kwa mazingira yetu ambayo tumezoea. Baada ya hapo tutaondoka tarehe 5.
Hali ya hewa kwa upande wako haitokuwa tatizo?
No, hali ya hewa Dar es Salaam ni nzuri kwa sasa, na especially kwa watu wachache ambao wametembea Chamazi. Chamazi usiku kuna hali ya hewa ambayo ni baridi, na ndio muda ambao sisi huwa tunafanya mazoezi. Kuna muda joto linashuka mpaka nyuzi joto 24, 25. Kwa hiyo ni mazingira yale yale ambayo yanapatikana Mtwara na kwa hali yetu pale. Hata spectators kuna wakati wakiwa kwenye majukwaa, uwanja umejaa, ni lazima avae koti au sweta ili aangalie mechi ya enjoy, sio? Kwa hiyo baridi ambayo iko pale tumelinganisha nyuzi joto za hapo na Mtwara, ni vitu ambavyo vinashabihiana. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo kwa maandalizi ambayo tumefanya hapa nyumbani, na inshallah kheri, Mungu akipenda, tarehe 5 mwezi wa 5 2023 ndiko ambako tunaianza safari yetu bila kujulikana kwamba ni muda gani. Sisi tunaelekea Mtwara kwa muda huo kwa ajili ya hiyo mechi ambayo tuna imani kwa maandalizi ambayo tumeifanya tutakuwa kwenye wakati mzuri.
Unaenda kucheza na timu ambayo mmekutana msimu huu katika NBC Premier League, mechi zote mbili zenye jumla ya alama 6, Azam FC kabeba alama 4. Kuna kujiamini kupitiliza ama kuna kitu ambacho umeondoka nacho katika mechi zile mbili kinakupa auheni ama kinakupa moyo kwamba Azam anaenda kuingia fainali tena msimu huu?
In fact, zinatupa kujiamini kwamba tuna timu nzuri kwa sababu sisi ndio timu ambayo ina rekodi nzuri mbele ya Simba kuliko timu yoyote msimu huu, tukivuna alama 4 kwao. Waliobaki wote kila mtu ana namna yake ambayo amekutana nayo, na kwa sababu sio jukumu langu mama, naacha kwao, lakini as far as I am concerned na kile ambacho nakifahamu ni kwamba tuna rekodi nzuri mbele ya Simba kuliko timu yoyote ya ligi kuu. Kwa hiyo hii inatufanya tujiamini, lakini pia inatufanya tuchukue tahadhari kubwa sana, kwa sababu kupigwa roba na kibaka muoga ni hatari zaidi kuliko kupigwa roba na kibaka mzoefu. Kwa nini? Kibaka mzoefu anaijua kazi yake, anajua anachokifanya na anajua hata njia ya kutoka. Lakini kibaka ambaye ni muoga akishakunasa akakuwahi roba, hii roba inakaa mpaka ukubali wewe umenyong'onyea, umetulia, kwa sababu anajua nikikuachia Yeye yuko kwenye madhara zaidi. Ndicho kitu ambacho sisi tunaenda kukifanya. Simba amekuwa na wakati mgumu, pengine kwenye mechi mbili zilizopita ameondoshwa Champions League ya Afrika, amedondosha alama mbili na Namungo. Kwa hiyo unategemea kwamba unakutana na nyumbu ambaye amejeruhiwa, ukiwa ni mti mbele yake twende, ukiwa ni jani mbele yake twende, ikiwa sijui ni gari twende, chochote. Na sisi tunataka kuutumia huo utulivu ili wakati anahangaika na zurura anakutana na tofali moja la kichwa, alafu watahadithiana walifuata nini Mtwara.
Mara ya mwisho mnacheza na Simba katika kombe hili la Azam, goli 1-0, goli likifungwa na Luis Jose Miquissone. Nini hasa unaona kimebadilika tangia miaka hiyo? Takriban ni mwaka mmoja na nusu miwili kama sikosei, mnaenda tena kukutana nusu fainali katika uwanja wa Nanganda sijaona.
Kwanza, miongoni mwa vitu vilivyobadilika ni kwamba safari hii Luis Jose Miquissone hayupo kwenye kikosi chao, na tunaamini Azam FC tuna kikosi bora msimu huu. Haishangazi kuwa nafasi ambayo tupo, wakati mwingine hatma inaamua vinginevyo, lakini sisi tuna imani kwamba hawa ni wapinzani wazuri kucheza dhidi yao. Hii ni timu ambayo imejidhatiti vizuri na imani wanatamani kuwafuta mashabiki wao machozi kupitia kombe hili, lakini sisi tunalitamani zaidi ya wao. Desire yetu sisi ni kuona tunaliseal hili kombe ili tucheze pengine ngao ya jamii kwenye kuanza msimu ujao, lakini pia tunatamani kusecure mapema kwa uhakika nafasi ya kucheza michuano ya Afrika kwa ngazi ya shirikisho kwa msimu ujao, kwa sababu nafasi tuliopo na alama tulizokuwa nazo kwenye msimamo wa ligi kuu ndio ambavyo inazungumza hivyo. Na kama tunakwenda kutoa kombe la shirikisho la Azam Sports, maana yake tutakuwa tumejikatia tiketi ya kucheza kombe la shirikisho moja kwa moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatuna tatizo nacho kukifanya. Tunachoahidi mashabiki wetu ambao tunasafiri nao kwa mabasi binafsi kwenye kampeni ambayo tumeanzisha ya kusafiri na shabiki, hatutoa disappoint kwenye hii mechi. Mambo sio kama yalivyokuwa zamani. Tuna timu imara, tuna benchi la ufundi lililokamilika. Watatuonyesha tena walipoiweka.
Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, tangia apewe majukumu yake anatamani, ana wish siku moja anyanyue mkono mmoja ama mikono yote miwili akiwa ameshikilia kombe ambalo Simba amelitwaa. Una takriban miezi kadhaa tangia uchukue kijiti hiki katika klabu ya Azam FC. Tayari upo nusu fainali. Unaona hii bato kati yako na Ahmed Ally, nani ataingia fainali?
Nikiangalia kwa herufi ya timu, nikiangalia kwa head to head dhidi ya timu ambayo tunaenda kukutana nayo nusu finali, nikiangalia achievement ambayo tumekuwa nayo so far kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, nikiangalia quality ya afisa habari ambao umewalinganisha, na uhakika nakwenda kwa afisa habari wa kwanza kunyanyua kombe la shirikisho la Azam Sports, alafu nitanyanyua kwapa kabla ya Ahmed Ally.
Kwa nini?
Takwimu zinasema hivyo, rekodi zinazungumza hivyo. Ni kitu ambacho mimi najivunia. Kanipa alama 4 huyu msimu huu bila tatizo lolote, hana sehemu ya kunishikia, na hata kwenye kombe la shirikisho huku wakati huu anakuja akiwa haelewi anakuja kufanya nini. Yaani ni lazima tu, ilikuwa kwa sababu ni lazima walete timu, wataleta. Wana timu nzuri, yes. Tunaamini kwamba wanaweza kutupa upinzani mzuri, yes. Lakini hata wao hawajui wanakuja kufanya nini mbele ya Azam.
Nani amuogope mwenzake?
No, mimi nafikiri tukiheshimiana inatosha. Alafu tutazungumza baada ya game kumalizika.
Yaani uhakika ni.
Tuheshimiane kwanza, muda wa mchezo ufike.
Aha.
Tukishapasuana, nitakutafuta Pablo, nitakwambia Pablo, ilikuwa hivi, do re mi fa sol la ti do, sisi hao.
Nyinyi ndio mmenyanyua. Wiki kadhaa nyuma mmemtangaza kocha mpya ambaye ataanza majukumu yake rasmi msimu unaofuata. Malengo mmeanza msimu kabla haujatamatika. Azam mnakusudia nini?
Wazungu wanasema the earlier the better. Mapema zaidi bora zaidi. Kifaransa tunasemaje?
Umesema?
The early the better. Ikiwa mapema zaidi inapendeza zaidi. Nawekaje kwa Kifaransa?
Si tu fais ça maintenant, ça va être très bien les jours que ça va venir.
City hapo kama alivyosema Pablo.
Si tu fais maintenant, maintenant, ça va être bien
Si tu fais maintenant, ça va être bien le jour vient.
les jours qui viennent.
Lugha za watu hizi.
Hatari.
Lugha za watu, lakini siko mbali sana na ukweli.
Hauko mbali.
Na wanawake
Yaani wewe mwezi tu.
mwezi wangu mmoja naongea Kifaransa kimenyooka. The earlier the better, maana yake ni kwamba tunahitaji benchi la ufundi ambalo litaangalia kwanza tunamaliza msimu vipi, litasoma ramani mapema, Tukienda pre-season ambayo Mungu akipenda tuna mpango wa kuiweka bara la Ulaya msimu huu, kocha wetu hataanza moja pre-season, bali atakuwa na mwendelezo wa kile ambacho alianza kukiona kwenye uwanja wa mazoezi mapema.
Ndio.
Na kama watu wanadhani pengine kumshusha Yusuf Dabo, kocha mwenye leseni ya UEFA, kuja kutusimamia kwa wakati huu na msimu ujao, wakahisi tumemaliza, bado safari ndo.
Vigezo gani hasa mliangalia na mmeona Yusuf Dabo amevikidhi na mnaona kabisa atafikisha katika safari ambayo nyinyi kama Azam FC mnahitaji?
Nchi yetu Tanzania imefanikiwa sana, wachezaji wengi wamepita kwenye academy ya Azam Football Club ngazi ya vijana, na tunajivunia hilo, na tumeshawishika tukafurahi kuona kwamba tukiwa na kocha ambaye amefanikiwa kwenye ngazi ya vijana na pro, ni kocha ambaye anaweza kutufikisha ambako tunataka, kwa sababu kama unavyojua tunavuna wachezaji kutoka akademi yetu, lakini pia tuna wachezaji wengi ambao wako kwenye timu yetu wametoka academies mbalimbali wakafanikiwa kwenye hizo team pros ndo wakaja hapo. Kwa hiyo kocha wetu sisi mpya Yusuf Dabo ni kocha ambaye amepita ngazi ya watoto, vijana wenyewe, kabla ya kuja kuwafundisha professionals huku kwenye ligi kuu, akiwa na Jafar, akiwa na Teungueth wakati huo huko Senegal. Amecheza alikuwa na kikosi cha timu ya taifa ya vijana ya Senegal kwenye finali za kombe la dunia la vijana. Alikuwepo kwenye technical bench ya Aliou Cisse kwenye finali za AFCON kule Misri. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye anakidhi vigezo vyote, anatosha kuvaa viatu vya kocha wa Azam Football Club. Kwa nini? Atatusaidia kunucha vijana wetu, atatusaidia kuibeba timu yetu kubwa, na atatusaidia kutengeneza timu ambayo no one anyhow can come near it.
So what do you think kwamba Azam FC itakuwa what kind of a team after this season?
Indomitable, invincible Azam Football Club. Na timu yetu inaitwa kwa wakati huu mpaka tunamaliza msimu,
Kwa takriban mechi hizi zilizobakia.
timu yetu inaitwa Azam Casablanca Football Club.
Hili ghafla hili.
Haiwezi kuwa ghafla. Kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua.
Ni kuchagua.
Azam Casablanca Football Club mpaka msimu unamalizika itakuwa ni timu ambayo mtu hataki kukutana nayo. Alafu msimu ukianza, timu yetu inakuwa the invincible, indomitable, expendable Azam Football Club.
Ni kama unatishia amani.
Sitishii. Unajua shida ya kwamba kwetu sisi ukizungumza ukweli mara nyingi ndio unaonekana unatishia. Ni kama mtu akiwa na misimamo anaonekana mjeuri, kibri. Ukizungumza ukweli unaonekana unatishia. Kwa hiyo sisi hatutishii mtu. Na kama wanabisha, tusubiri msimu ujao uanze. Kila mtu aende kwenye maandalizi, na kama una mpango wa kwenda nje, ukiwa ni unaenda nje ya Afrika, nenda kwenye miji mikuu ambako tunajua timu fulani iko Morocco, Marrakesh au Casablanca, tunakuona pale. Timu yetu sijui iko Algeria, tunakuona Algiers pale. Sio Algiers vijijini wala Casablanca vijijini. Sisi tutakwenda Ulaya, na ratiba ikibadilika tukabaki Afrika, tutabaki kwenye taifa ambalo tunaonekana kabisa tuko mjini, tumeweka kambi pale ya maandalizi ya msimu ujao. Alafu baada ya hapo kila mtu akishajiandaa vizuri tukutane uwanjani. Sasa wasiseme hawajaambiwa.
Wao wana Baleke wanachama, wao na nani?
Pale kuna mtu anaitwa Prince Mpumelelo Dube amesikitika sana kwamba Manula hata kuwepo hiyo mechi, lakini Prince Dube amefarijika kuona Ali Salim atadaka.
One of the best goalkeeper.
Ni kipa mzuri, ana umbo zuri, ni mlinda mlango ambaye anavaa jezi namba 1. Sisi tunampenda kwa maslahi mapana ya taifa na tunamwombea amke na afya njema acheze.
Kuna kama kitu na kidodeza hapo kati.
Tunamuombea siha njema acheze. Onyango atakuwepo eh?
Atakuwepo.
Okay, tunaomba Mungu pia awepo. Sisi tunaomba wachezaji wote waamke, wachezaji ambao wanategemewa kwa wapinzani wetu waamke wakiwa na afya njema wacheze. Tunawaombea kheri. Lakini pia kwa upande mwingine tuna imani wachezaji wetu nao watakuwa kwenye siha njema kwa maandalizi. Niwahakikishie atadaka bila tatizo lolote. Idris Abdullahi atakuwepo. Amoa hana haumwi hata kucha.
Hata malaria.
Edward Charles Manyama anagombana na Malikundoe, kila mtu anataka kuanza hiyo mechi.
Hatari.
Ehe. Nathaniel Chilambo anasema nilichelewa kujua kama mimi ni beki bora namba 2 nchi.
Nathaniel Chilambo.
Kwamba ndo beki bora
James Akaminko alikuwa anaongea Kiingereza vizuri, Kiswahili vizuri. Ghafla anaongea Kiigbo. Hatujui imekuwaje akapoteza ile testi ya hayo mazungumzo.
na yupo Tanzania.
Haelewi Kiingereza, haelewi Kifaransa, haelewi ni anaongea Kiigbo, kikwao, mambo ya Ghana huko. Mtu pekee ambaye tunazungumza naye pale kwao ambaye tunamtumia kwa kutoa maelekezo kwa Akaminko sasa hivi ni Dani Amoah, kwa sababu wote wanatoka Ghana.
Sasa hizo ni stress au zimemfanya kuwa hivyo?
Sijui Dube hawasemeshi wenzie kambini. Tuna wiki ya pili sasa. Idi Nado anasema anakumbuka sasa wakati ameanza kupewa jina la Nado, sijui kwa nini. Ndio maana anaulizia upande ule atacheza, tumemwambia atakuwepo, tumuombee. Kwa hiyo kikosi chetu kimekamilika, lakini habari njema kwa mashabiki wa Azam Football Club ni kwamba kipimo cha umri kinaendelea vizuri, kina mlo mara 4 kwa siku. Mapema sana asubuhi anapiga chai, hiyo ni Bashraf. Saa 4 anapiga uji wa lishe. Saa 6:30 anakula on time, anakwenda kufanya mazoezi jioni, lakini anagonga bites, alafu usiku anakula mapema na anapumzika vizuri, achezi game, achezei simu wala ashiki simu ya mtu. Kipimo cha umri kiko sawa kuelekea kwenye huo mchezo.
Nani unamtaka fainali?
Finali mimi kwa quality ya timu ambayo niko nayo, wale wote kwa sababu wanavaa jezi za kijani na njano wote wanazo, mi yoyote aje.
Kweli?
Yoyote aje.
Yaani moyo wako ndo unasema hivyo.
Moyo wangu unaniambia kwa sababu wote wanavaa jezi za kijani na njano, yoyote aje. Wachaguane kwamba we nenda, hiyo dhahma ikakukute wewe, we nenda.
Kushoto Kazadi, kulia Mayele.
Potelea mbali.
Wewe una nani?
Kwani hawakuwepo hiyo mechi? Si tumecheza nao, tumekutana nao hapa. Hawakuwepo hao. Nafikiri mchezaji ambaye tuna rekodi naye mbaya ni Kazadi, Francis Kazadi.
Lakini mlidraw.
Na mheshimu, ni mchezaji mzuri. Ila kuna maswali hajatujibu mpaka leo, ndo tunataka tukaulizane kama atatamani kuja. Kwa hiyo wakimtanguliza yeye aje sawa, wakimtanguliza Mayele aje sawa, sisi yote tutampokea. Lakini ngoja tumalizane kwanza na Doto. Doto tuna mazungumzo naye marefu.
Lakini yule tulimalizana naye tangia NBC Premier League.
Kwenye NBC sawa, lakini sasa hapa kwenye nani si inabidi apigwe mmoja atoke ili mwingine aende finali, na si finali tunaitaka.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Azam FC ambao mpaka hivi sasa kama unavyosema wanaendelea kujiandaa kuhakikisha kwamba wanaenda kujaza uwanja na Ngwanda sijaona.
Kwanza tunawashukuru na tunawafurahia sana mashabiki wetu ambao wamejitokeza kusupport movement yetu ya kusafiri na mashabiki kwenda Mtwara kwa mabasi. Tuna mabasi takriban 5 mpaka sasa, na tunaomba waendelee kujitokeza kwa sababu target ilikuwa ni kwenda na mabasi 10, na huko tunakopita njiani kuna mashabiki wengine tutawachukua.
Hapo City tushapata.
Hapo tuko vizuri, lakini kwenye upande mwingine kuna mabasi mengine yanatoka Newala, mengine yanatoka Ruangwa na mengine yanaanzia safari Lindi, ambayo yana mashabiki ambao watalipa ule mchango wao kwa ajili ya usafiri, wanachangia na tiketi zao kabisa hapo. Kwa hiyo tiketi yake anapewa kwenye basi kama ambavyo wanatoka watu Dar es Salaam huku. Kwa hiyo ukifika pale unakula mema ya nchi na unaenda uwanjani straight. Hilo ni jambo moja kubwa na jambo la kujivunia. Kuliko baki ni kwamba tuna wakati mzuri, tumejiandaa vizuri, hatuna namna yoyote ambako tumejiandaa kupoteza huu mchezo, na insha Allah tunakwenda kucheza fainali na tutatoa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Na wengi wanasema hamna cha kupoteza, maana ndo kombe pekee ambalo mna matumaini nalo msimu huu.
Hata hao tunaenda kucheza nao si ndio kombe hilo hilo wanalo. Kwa hiyo lolote bado linatokea.
Lolote.
Lolote bado linatokea, yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana Pablo.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa na Hashim Ibwe under 17. Bwana, afisa habari wa Azam Casablanca. Ili la Casablanca nafikiri litakuwa jina geni sana kwa upande wako, lakini ndio hivyo bwana, msimu huu ni Azam Casablanca na msimu ujao itakuwa Azam Invisible. Ni kutokana na kikosi ambacho yeye anaamini kitafanya vizuri kuanzia bench la ufundi na aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Nikwambie tu kwamba Azam FC muda wote kuanzia kesho basi wataanza safari yao kuelekea Mtwara kwenye nusu finali dhidi ya Simba Sports Club, na sisi kama Manara TV tutakuwa huko kukupa full updates ya mchezo huo. Kaa karibu na Manara TV, subscribe our YouTube channel, to follow kupitia Instagram page zetu. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera ni Hanya. E bwana, ninang'aa kama handsome lakini sura inakataa. Ni kamera hizi za Manara TV zinazonifanya mnikubali. Bye bye, mpaka wakati mwingine.